Habib Osman, mambo vipi?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona kama una raha?
Ala nayo kwa sababu gani? Unajua kwamba matokeo tuliyopata kwamba tunashukuru tumepata, tumesonga mbele katika hatua ya 16 pia kwa ushindi wa kishindo, na amini tunapokwenda atakutana na sisi anaamini kwamba anakutana na mtu mbadi ya, lakini pia tunasema kwamba no matter what, haijalishi tumepitia kipindi gani, sisi tukiwa kama mashabiki wa Simba kwamba ni tukisema ni mabingwa mara 4 mfululizo, kwamba tunaelewa ili uwe bingwa lazima kuna changamoto upitie. Kwa hiyo tunasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tuliyopitia kwenye game za nyuma kabla ya leo ni moja ya changamoto, kama tumekwenda kupitia changamoto za kwenda kutoa ubingwa. Kwa hiyo napenda niwaambie wana Simba wenzangu wakae kwa kutulia, wajiamini kwamba wana timu bora iliyopo katika mikono salama ya viongozi bora, wao wakiwa kama mashabiki, kwamba kazi yetu sisi mashabiki ni kusapoti timu. Kwa hiyo kwamba wasife moyo na matokeo hayo. Lakini pia napenda kutoa salamu za pole kwa wekundu wa Chalinze wakiongozwa na mwanetu Daudi Hussein Bigi wa Chalinze. Najua alitamani leo awe pamoja na sisi, lakini kwa mipango ya Mwenyezi Mungu leo yuko kitandani anaugua, kwamba lakini juu ya kuugua katika mapambano ya kupambania klabu yetu katika harakati za kuwa mabingwa mara 5 mfululizo na kutoa kombe la NBC, lakini kwamba tunapenda kusema kwamba tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu amponye haraka yeye na majeruhi wengine waliopata ajali hiyo katika harakati za kupambania klabu yetu, kwamba tunapenda kuambia wana Simba wa Tanzania na dunia kwa ujumla tunawaombea, tuko pamoja nao na tunamuomba Mwenyezi Mungu awape msaada, awaponye kwa haraka, warudi kwenye mapambano ya Simba Sport, na ndio maana tunasema Simba nguvu.
Inshallah, inshallah. Kuna watu walikuwa wananiambia kule Simba wamepiga bomu mochwari, yani yule ambaye hajiwezi wenyewe wameenda kumshindilia.
Mimi naamini kwamba Simba sio timu dhaifu. Leo hata kama tungecheza na timu yoyote, hizi goli 6 zilikuwa za kwake. Yes. Yeah.
Dar City umewaonaje? Ni wachezaji wa aina gani?
Mimi siwajui. Mimi siwajui kwa nimeona leo kwamba wauza simu, mafundi simu, wauza mifuko, mimi siwajui, lakini nasema angekuja leo hata kama angekuja huyo utopolo, 6 zilikuwa zake.
Michuano Azam Sports Federation Cup, nyinyi ndio mabingwa mara nyingi zaidi na mmekuwa mmecheza mara nyingi zaidi. Unadhani safari hii ikoje?
Si tulichukulia kombe Kigoma tukawa mabingwa. Yaani hii unaona leo ni harakati ya kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba yani sisi ndo mabingwa watetezi. Yeyote anayecheza kombe hili anajua ili kombe lenyewe tunaocheza leo analo Simba, na Simba yenyewe ni wa moto. Kwa hiyo sisi wenyewe kama mashabiki wa Simba tunaamini sisi ni mabingwa watetezi na lazima tutetee. Kama tumeweza kutetea ubingwa wa ligi kuu mara 4, tutashindwa hili la Azam?
Abibu muongezana kiongozi. Baba, kuna watu hawajafurahi kabisa mlichokifanya leo hapa.
Kwa nini?
Mmeshinda magoli 6.
Kwa nini hawajafurahi?
Si unajua tena michezo? Hawajapenda kabisa. Ongea nao ambao hawajapenda ile.
Mimi nawaambia hizo ni salamu. Hizo ni salamu. Kwanza kabisa nitoe pole kwa bigi wetu wekundu wa Chalinze na wenzao wamepata ajali. Tuko pamoja, walienda kupambania nembo ya Simba na timu yetu, lakini wamepata ajali. Tunaombea wawe wepesi ili waje tupambane tena kwenye kugombea mpango wetu wa ligi huu. Pili, nawapa pongezi leo, jana nawapa pongezi viongozi wa matawi, leo nawapa pongezi wazee wa Simba na viongozi wa klabu Mzee Mangungu kwa ujumla, kwa ushirikiano wao na sisi wanachama kwa pamoja. Hii ndio inaitwa Simba nguvu moja. Hii ndio inaitwa Simba nguvu moja. Nawapa pongezi sana.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Ndio, asante sana.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi, wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini? Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah.
Karibu Milele Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa, vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.